Mwezi Julai huenda ukapokea hits kibao kutoka kwa A-list ya wasanii wa Bongo Flava ukilinganisha na miezi kadhaa nyuma tangu mwaka huu uanze. Kubwa zaidi ni kolabo kati ya Alikiba na Marioo ambayo inaelezwa kukamilishwa usiku wa kuamkia leo. Kupitia video ambayo imewaonyesha wawili hao wakiwa studio pamoja na manager wa King Kiba Aidan Chari na wengine, anasikika Marioo akisema kwamba hii ngoma isipo hit natoa milioni 50 kwa Aidan. Hii ngoma ikitoka inachafua mazingira, kila mtu ataimba, watoto mpaka watu wazima, bahari itapasuka. Kwa nyakati tofauti kila mmoja alichimba mkwala mzito kuhusu ujio huo kabla ya video inayowaonyesha wakiwa studio kusambaa mitandaoni. Vile vile Diamondplatnumz alitangaza kiama kwa wasanii wenzake kuwa kuanzia mwezi huu hadi ifikapo Januari 2024 ataitawala game ya Bongo Flava kwa kuachia ngoma back to back zitakazomfanya kuikamata vilivyo number 1 YouTube trend, kitu ambacho amefanikiwa kwa kuanza na Baby Remix yaliyotoka siku 7 zilizopita. Wasanii ambao wamedokeza ujio wao hivi karibuni ni pamoja na Juma Jux, Keituga na wengine. Hii ni Bongopods.